Mtazamaji, bwana Dotto Magari amecharuka kweli kweli na kumtumia DM ya matusi mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la huwa anaitwa Cherry, ni bidada ambaye ni mwathirika na huwaga ni influencer kuhusiana na mambo ya ukimwi. Sasa this time around ni kwamba bwana bidada huyu ameamua kuibuka mitandaoni na kumtaja Dotto Magari kwamba ni mwathirika, yani ana ukimwi. Balaa likaanzia hapo. Yeah, so Dotto Magari bwana imebidi amchane huyu bidada, maana kwa mujibu wa vitu ambavyo vimetokea huko mtandaoni ni kwamba Dotto bwana amechukizwa sana kuona kwamba huyu dada amemtangazia kwamba yeye ana ukimwi. Kwa amemcheki DM na kumwambia kwamba nililala na wewe, kutokana na kwamba huyu bidada yeye anafahamika kwamba ni mwathirika na yeye mwenyewe alishatangaza muda sana kwamba anaishi na virusi. Sasa amekuja kumtaja Dotto Magari naye pia kwamba ni mwathirika. Kwa hiyo Dotto bwana amemuingilia DM huyu dada na kuandika na kumtumia voice note kwamba nililala na wewe, umeona bwana, ndio maana mimi pia unasema kwamba nimeathirika, then akamdondoshia mtusi.
Si nililala na wewe, wote tuna ukimwi mimi na wewe. Ishe mkundu wako. Si nililala na wewe, wote tuna ukimwi mimi na wewe. Si nililala na wewe, wote tuna ukimwi mimi na wewe. Ishe mkundu wako. Si nililala na wewe, wote tuna ukimwi mimi na wewe.
Yeah, so baada ya matusi hayo bwana ni kwamba huyu dada amefanya screen record, ameposti katika ukurasa wake wa Instagram, alafu kisha hapa chini akaweka caption ambayo inasomeka kwamba Dotto ana twini wake wa kike huko social media, akiambiwa ukweli juu ya chochote kile, yeye ni matusi tu na kuumiza watu. And then akaendelea kusema kwamba jamani, siku asije akanitukana mimi, maana ataanza kusema kwamba namuonea wivu kisa ana pesa. Bidada huyu akaendelea kusema kwamba mimi sina shida na mtu kufanya mambo yake na VVU yake. Shida ni kwamba kujifanya kwamba unaniweza kisa wewe ni mtu fulani. Umeona amigos haendi hivyo, ameandika hivyo. Then akamalizia kusema kwamba mtuombee sana watu wenye VVU, tunaongeaga kwa sauti ya vitisho vingi ili kuficha maumivu yetu. Tafadhali bwana dada ameandika kidogo mambo mazito hapa, nashindwa hata kusoma. Ameandika kwamba tafadhali mtusaidie katika hili ndugu zetu, asanteni. So huyu bidada ameandika hivi akiwa anamaanisha kwamba watu wawaombee watu wenye virusi waga wanaongeaga mambo mazito, akiwa anamaanisha kwamba mambo mazito kama hivyo matusi ambayo ametolewa na Dotto Magari ni vitu vya kawaida kwa watu wenye virusi vya ukimwi.
Sasa recently kama umekuwa kwenye social media lazima utakuwa umeona hii issue ya Dotto Magari na huyu dada mmoja anaitwa Cherry. Huyu Cherry ni mviu, yani ni mtu ambaye anaishi na virusi vya ukimwi, amedisclose, yani ameiweka iwe public, na yeye ni educator, yani yeye ni HIV pia educator, kwamba anafundisha watu kuhusu masuala ya HIV. Sasa issue ambayo imetokea ni kwamba huyu dada kuna kitu amekorofishana na Dotto Magari. I don't know what. Ni issue personal. Yani sio issue ambayo mimi nilihisi kwamba ninastahili kujua. So niliona tu kwamba wamegombana and then huyu Cherry anaanza kudisclose kwamba Dotto Magari naye pia ni mviu. Sijui ametoa pia information, I don't want to know kama ni ukweli au sio ukweli and it doesn't really matter. Kitu ambacho nataka nikiongee ni kwamba kama wewe umechagua kujiposition kama ni HIV peer educator, yani kwamba wewe ni mtu ambaye anatoa elimu kuhusu HIV, then inabidi uwe mfano. That's not something good kufanya, yani kuanza kuexpose watu kwamba wana HIV, kuanza kutoa informations kuhusu watu, it's not a good thing. Kwa mtu ambaye sio mwelimishaji wa HIV, yani mtu ambaye hana influence, angesema vitu kama hivyo ingekuwa ni kitu cha kawaida tu, lakini sasa wewe ni mtu mwenye influence, yani wewe ni mtu ambaye watu wanakusikiliza. Sasa ndo kuna ule msemo unasema with great power comes great responsibilities, kwamba you have power.
Yaani una influence, kuna watu wanakusikiliza. Kuna vitu inabidi ujirestrain. Yani kuna vitu hata kama mtu akukere vipi. Kwa mfano mimi ni daktari, mtu hata anikere kiasi gani, siwezi nikatoa siri zake. Yani siwezi eti kisa kwa mtu amenikera, yani amejiboa huko, mimi niende nikatangaze vitu vyake. I can't do that. Kwa hiyo kama una influence, you need to be responsible. Be responsible. Wewe sio kama Dotto Magari. Dotto Magari ni mtu ambaye ameshajiposition kwamba yeye ni mtu ambaye, yani namna society inavyomchukulia ni mtu ambaye yuko vile, sijui naelewa. Sasa wewe ukianza kujiposition kwenye hizo sehemu kama za Dotto Magari, people will lose faith in you. Watu wataanza kukutokuamini kwa sababu kazi unayofanya ni nzuri ya kueducate watu kuhusu HIV. Sasa kama watu wakiacha kukuamini, that means tutakuwa tume lose a very valuable soldier kwenye hii fight against HIV. Sijui unaelewa. Kwa hiyo you need to take this in mind kwamba with great power comes great responsibilities. Please don't do that. Na ile issue ambayo unaisambaza kuhusu miguu ya watu ambao wanatumia ARV, that's not really a true thing. Yani hiyo ni kama vile ukisema ukiona mtu anakohoa maana yake ana HIV. That's not true kwa sababu 90% ya watu ambao wanakohoa hawana HIV na 90% ya watu wenye HIV hawakohoi. So hivi vitu they are not really much associated. Ndo kama hivyo vidude vya kwenye miguu na matumizi ya ARV. Watu 90% ya watu wenye vile vidude kwenye miguu hawatumii ARV au hawana HIV. Lakini pia 90% ya watu ambao wana HIV hawana hivyo vidude kwenye miguu, kwa sababu mimi nimedeal na watu wengi sana wenye HIV hawana hivyo vidude kwenye miguu. You understand? Kwa hiyo hicho kitu ambacho nakisema, you need to be very very careful, kwa sababu kuna watu wataanza kupimana kwa kuangaliana miguu. Yani hii kitu ni very serious. Yani kuna watu wataanza kupimana kwa kuangalia miguu, kwa sababu wewe you are very very influential. Yani kuna watu wanakufuatilia wewe, yani you are influential. That means kuna watu atakuwa anamwangalia mtu akiona, ah, huyu hana vidoti, ah, basi hana HIV huyu. Umeelewa? Kwa hiyo be very very careful, kwa sababu kwenye hii route ambayo unaifanya uta lose credibility. Yani kusema kweli uta lose credibility, na kitu ambacho ukielewi ni kwamba Dotto Magari yeye hato lose credibility yoyote, kwa sababu yeye tayari kashajiposition huko, wewe hujajiposition huko, wewe umejiposition kama mwelimishaji. Sasa mwelimishaji, then unaanza kuwa triggered na emotions, unaanza kutoa siri za watu kwa sababu amekukera. Unaanza kutoa information ambazo sio za kweli, kama hizo za miguu ambazo statistically sio kweli. 90% of people wenye hivyo vidude sio waviu, na 90% ya waviu hawana hivyo vidude. Kwa hiyo.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, ni kwa mujibu wa kile ambacho kinaendelea huko mitandaoni. Ni kwamba kuna baadhi ya wadau hawajapendezwa kabisa na kile ambacho huyu bidada amekifanya. Kwa hiyo basi wadau wameona wamwambie ukweli kwamba yeye akiwa kama mtu ambaye yuko na influence alafu anazungumza vitu kama hivi, basi moja kwa moja bwana, inaweza ikapelekea kuleta madhara negative katika jamii.
Ananisingizia mimi sina virusi vya ukimwi, nikipima ataibika. Pima Dotto, watu wa Mungu hawayuni. Mimi na Dotto tumefanya clinic moja kabla ya kuhama clinic. Dotto unafanya clinic hospitali ya serikali, labda kama umehama sasa hivi baada ya kuwa mtu maarufu huku mitandaoni, ila mimi na wewe tumefanya clinic moja Dotto, na ulikuwa mbishi kijana sana kutumia dawa. Yaani baba, sijui ni nani alikuja kukuokoa, ila ndugu ulikuwa umeisha. Huyu aliyekupeleka soba na kukusimamia utumie ARV vizuri, mshukuru. Lakini alisahau kukuambia kwamba kipindi unahudhuria CTC kuna watu tulikuwemo, kwamba ukitukutana na sisi huku kwenye mitandao ya kijamii usituchokoze, usitutukane kama unavyotukana watu wengine. Ni kweli tumehudhuria CTC moja, lakini sikujui hiyo haikuwa shida ya wewe kuja kuanza kunitukana. Okay, huu ni ukichaa. Una shida gani au unanitaka? Ulikuwa unanipenda? Si ungeniambia tu vizuri ningekuelewa. Tena na hicho kitambi na hiyo miguu sijui tungefanyaje? Anyway, kuhusu vidoti jamani, kama ni mvivu unaona vidoti, tulia. Mimi na Dotto tunavyo, sawa. Na mimi sijasema waviu ndio wenye vidoti. Wewe mnasikiliza vitu vizuri kabla ya kukurupuka na kuanza kulialia, kwa sababu mnaficha watu hali zenu. Virusi unavyo unavyo. Oh, riziki mwanzo wa chuki, riziki gani hiyo ulikuja kupata huku ukubwani umezeeka? Mimi sijui kwa nini watu maarufu mkifanya makosa, mkiambia ukweli badala mkubali, mnaanza kurukaruka, oh, mimi nina hela, mnasema vibaya kwa sababu sasa hela zinahusiana nini na ukweli?
Virusi unavyo unavyo. Watu wa Mungu, ni video ya mwisho, narudi nilikokuwa. Mr. Kichukozi. Nawapenda sana kwa elimu.
Naam, mtazamaji, huyo ni mwanadada anafahamika kwa jina la Cherry. Ameamua kurekodi video akiwa na ameweka wazi kwamba ni kweli Dotto Magari ni mwathirika na sio kwamba watu wanamzushia kama the way ambavyo yeye mwenyewe anavyodai. Na ameweka bayana kwamba Dotto Magari alikuwa anahudhuria kliniki moja na huyu dada ambaye anafahamika kwamba ni mwathirika kwa muda mrefu. Huyu dada yeye ni moja kati ya watu ambao ameshawahi kujiweka bayana mitandaoni kwamba yeye ni mwathirika na wala hajifichi, hafichi hilo, alishaamua tu kuweka kila kitu clear kwamba ni mwathirika na anatumia dawa. Sasa basi amekuja kutoa ushahidi kwamba Dotto Magari naye pia ni mwathirika na walikuwa wanahudhuria kliniki moja. So kwa kifupi bwana, hili jambo bwana linazidi kushika hatamu huko mitandaoni, wadau mbalimbali wanazidi kulijadili kwamba Dotto Magari akubaliani na hali, hakuna haja tena yeye kuendelea kukwepa kwepa kuficha kwamba si mwathirika wakati ni mwathirika kama the way ambavyo ilivyokuwa imewekwa huko mitandaoni bayana na huyu bidada ambaye yeye ni mwathirika na kila mtu anajua.
Kuna wale mabinti ambao wakati tunakwenda Dodoma walikuwa wamo kwenye gari ya Dotto, nitawataja, mwende mkapime, la sivyo nawataja wote, nawajua. Mwende mkapime, mwanze kutumia dawa wote. Hali yake Dotto si nzuri, ni kweli. Hata ukiangalia ngozi yake imepauka, mafuta ya kubali. Ukiangalia miguuni huku kama kuna fungus fungus. Kwa hiyo wanawake wote ambao wakati tukienda Dodoma anawapitieni pale Kimara, wewe wa Mwanza Msukuma, unakumbuka tulienda tuko Zanzibar, ulikaa siku ngapi? Wote mwende mkapime, la sivyo nitaweka picha zenu na nitawataja watu wajue kabisa, na nyinyi mnapaswa mkaangalie afya zenu. Dotto mgonjwa, Dotto mgonjwa, Dotto mgonjwa. Na hiki ndio nitaona kipindi cha watu marafiki wa kweli watakaomshauri vizuri. Sasa hivi nimeona kuna watu wameanza kumnyanyapaa. Ni kosa kisheria kumnyanyapaa rafiki yako, ni kosa. Hatupaswi kumnyanyapaa, tunapaswa tuwe naye kipindi hichi. Ila wale mabinti wote, wale mabinti ambao tuko naenda Dodoma, mnaingia kwenye gari ya Dotto, mnakumbuka eh? Mkapime, la sivyo nawataja na naweka na picha zenu. We White, we Msukuma, mnajijua. Wote mnapaswa kwenda kupima afya zenu ili kama changamoto imepatikana mwanze kutumia dawa. Na Dotto, tafadhali fata masharti ya dawa kwa sasa, wacha.
Naam, bwana, hayo ni maneno ya Mwijaku akiwa anamsisitiza Dotto Magari bwana, inatakiwa aende akapime na afuate masharti ya dawa. Hayo ni maneno ya Mwijaku baada ya kutangaza taarifa kwamba Dotto Magari ni mwathirika. Basi moja kwa moja sasa hivi.